Kwanza eneo la kwa Dejan naungana naye Dejan Djordjevic kuwa kumuita no, swala la mzungu halipendezi, unajua sio swala la kiungwana.
Takiwa kupewa muda. Ya mzungu, okay.
Ndio.
Yes, Ahmed anaweza kuwa alikuwa amemuita akiwa aidha hakukusudia hichi kinachotokea sasa, alitaka tu kusherehesha, lakini
Kwa nia ya kusherehesha.
Lakini sasa
alifanya kosa na angemuita kwa jina lake Dejan Djordjevic, na bado angekuwa anafahamika hivyo, lakini watu wameligeuza sasa, imekuwa ni utani ambao una ubaguzi ndani yake.
Dejan, lete Dejan, lete Dejan.
Kwa hiyo haujengi,
Yeah.
Haukubaliki.
sio kitu kizuri. Lakini kuna sehemu kidogo tu, unajua kwenye mpira lugha ya kiwanjani ni lugha ile ile, yani sehemu zote ni kama vile maestro ni Muislamu akiswali hapa, akienda kuswali Ulaya, lugha pale kwenye kuswali ni ile ile.
Inaeleweka hata mtu ende Italy huko. Yeah.
Ile.
Ile ile.
Unaelewa? Yani wala mtazungumza lugha nje huko, lakini ukienda China mnaswali vile vile tu, unaelewa?
Sawa.
Kwa kiwanjani pale lugha huwa nyepesi sana, kwa sababu lugha inakuwa ile ile tu. Yani uhitaji sana kujua lugha ya watu wale pale, lugha yako pale wewe ni ya kiwanjani, ila itakusumbua lugha tukiwa nje, namna ya kuwasiliana moja kwa moja na kiasi kumwambia mtu labda pale kiwanjani kwamba labda ungenipigia pasi ya hivi, ukimuonyesha kwa ishara anajua unataka nini, kwa sababu kwenye mpira kuna principles ambazo ndo zinawajenga wachezaji. Kwa mfano, nani anaamua pasi apokee wapi? Ni mtu ambaye hana mpira kutoka kwa yule ambaye mwenye mpira, sio mwenye mpira na kuamlia, wewe ndo unaamua. Nikija kwako moja kwa moja, maana nataka unipe pasi mguuni. Nikifungua kulia, nataka unipe pasi kule na kuelekea. Nikifungua kushoto kadhalika. Lakini naweza nikaja nikatani, maana yake nataka unipe pasi overhead. Simple tu, nikikuonyesha wewe ndo unapiga pasi. Kwa hapo haihitaji hata kuzungumza kama nipigie pale. Ni action tu zinaonyesha kwamba wewe pasi unatakaje, si ndio?
Ishara tu.
Hata wewe ukiwa na mpira, action atakao kuonyesha yule mwenzio ndio itakao tafsiri wewe pasi yako iweje. Kwa hiyo pale kiwanjani hakuna shida. I believe mimi kama Ben Kazumari, jamani, mchezaji sawa,
Apewe muda.
yes, hata kama angekuwa amefunga magoli mawili sawa, kuna wachezaji wakubwa wakubwa ambao wamepata time waka improve. Mmoja kati ya wachezaji hao ni Didier Drogba, alikuwa mfungaji bora wa Ufaransa, anafunga kweli kweli. Chelsea msimu wa kwanza mpaka watu wakasema huyu auzwe, Mourinho akasema no, huyu, na amemaliza pale kama legendary, amekuwa mfungaji bora mara mbili.
Tusaidia baadaye.
Nakubaliana naye mazingira, yes, maestro nakubaliana naye vyakula, yes, lakini with time, kwa ile touch aliyokuwa nayo kiwanjani. Unajua mchezaji tunaenda kumwangalia pale first touch yake ikoje?
Chache chache, yeah, chache ya kwanza.
Tukiwa hatuna mpira kwenye marking, yeye na shughuli yake ni nini? Tukiwa tuna mpira open space anafanyaje? How does he create nafasi, si ndio? Lakini anavyopasia pasi fupi na pasi ndefu, vitu vinne tu vitu.
Au ugeni pia. Maana kuna muda alikuwa anajisahau.
Hii habari ya ugeni hauwezi kuiondoa. Mgeni Afrika, mgeni Tanzania at the same time. Tumpeni time na the way anavyocheza ni kama bado ana struggle, lakini pia ni kama mtu ambaye hayuko fit.
Yaani anashtuka ndo anajua kumbe niko kiwanjani. Yaani kama ana kitete, yani.
Naungana na Jeff kitu kimoja hapa, Simba haina holding midfielder commanding anayeweza kuwalinda mabeki at the same time akasaidia timu kupush.
No.
Huyo mtu kwa Simba hawana, na muda wanao,
Hawana. Sawa, jemedari. Tutarudi.
Muda upo wa usajili.
si mpaka tarehe 31, bado siku 16.
Bado.
Tutarudi kuja kumalizia baadhi ya